Kweli kweli.
Habari zenu Tanzania. Sasa hivi tuko muda wa majeruhi. Watafanya chochote hizi dakika za mwisho kuyapunguza nguvu haya maandamano. Watafanya chochote. Inabidi mkumbuke, hawa watu hawapiganii tu kutoka kwenye madaraka, hawapiganii tu hivyo, wanapigania maisha yao right now. They are fighting for their lives, kwa sababu tukifanikiwa tarehe 29 hawa watu wanaenda wapi? Asilimia kubwa yao ya watu ambao ndio wameshikilia serikali sasa hivi, tukichukua nchi tarehe 29 wanaenda kufungwa, inabidi wakimbie nchi, hakuna kubaki hapa. Ndio maana wanapambana, wanapigana to the last tooth. Na yani, ngoja niwaambieni, wangekuwa na uwezo wa kumshusha Yesu Kristo au kumshusha Mtume Muhammad aje sasa hivi kuambia Watanzania kwamba msiandamane, maandamano ni mabaya, tunatiki sijui nini, wangefanya kama, yani this is how desperate wako sasa hivi, wangefanya kwa sababu hawa sio tu kupoteza madaraka, ndugu zangu, hawa watu wanaenda kufungwa, hawa watu inabidi waikimbie nchi yao milele. Hawa watu yani, kama huyo Samia sasa hivi akitoka, yule mtoto wake Abdul anaenda wapi? Ana future gani? Sababu hata hiyo nchi itakuwa mchukua Abdul. Yani wanapambana, wanapambana, they are fighting for their lives. Na sisi tukumbuke, na sisi we are fighting for our lives. We huandamani kwa ajili ya Mange, huandamani kwa ajili ya fulani, si fulani. No, unaandamana for you. Kwa hiyo mtu asikuvunje moyo wewe. Sasa hivi kila mtu, yani kila mtu anaangalia tumbo lake, anaangalia kizazi chake, na wewe angalia chako. Wewe angalia future ya mtoto wako. Sasa hivi rasilimali zinachimbwa, mtoto wako atakuta nini? Nothing. Sasa hivi mtoto wako hana elimu anayoipata. Wewe sasa hivi, yani wewe jiangalie wewe. Wewe sasa hivi una matozo, makodi, manini, unapambana, achana na watu. Wewe angalia maisha yako, wewe future yako, wewe kwenda hivi. Achana na hizi mbwa zingine ambazo sasa hivi zinatafutwa, sio zinapewa hela zije ziongee hivi ziongee vile. Yaani hata mimi sasa hivi Mange nikigeuka, wewe angalia mbele, stay focused. Ikomboe Tanzania. Tarehe 29 ikomboe Tanzania bila mtu. Bila mtu, yani mtu asikudiska. Tarehe 29 nchi inakombolewa guys. Hii nafasi haitoka kujirudia. Remember that. Hii haitoka kujirudia. Tunaondoa tarehe 29, piga ua, wanatoka. Tarehe 29 saa 12 asubuhi, kila Mtanzania toka ndani, nenda kwenye barabara kuu ya eneo lako unaloishi. Toka ndani, wote tunakutana kwenye barabara kuu za maeneo yetu, alafu tunaelekea town. Baada hapo kila mtu ana akili tunaenda wapi. Sawa, tarehe 29 saa 10. Watanzania, sijui nawaeleza vipi, sijui nawapeni moyo vipi. Sasa hivi tumefika muda wa majeruhi ambao Samia na mafisadi wenzie na wanamtandao wanatumia kila kitu wanachoweza, walichonacho, ili kuwavunja moyo, ili kuwaonesha kwamba haya maandamano hayatotokea. But trust me Watanzania, I wish mngeelewa, mpo karibu, how close you are kuipata nchi yenu. Sijui nawaeleza vipi ndugu zangu, sijui nawaeleza. Mi naongea because mimi naongea na makapteni wa majeshi ndugu zangu. This is why I'm talking to you. Naongea na mapolisi ndugu zangu. The encouragement, yani wale ndio wananipush. Huwezi kuamini. Guys, tarehe 29 Oktoba saa 12 kila mtu aweke alamu nchi nzima, kila mwananchi aweke alamu. Tarehe 29 saa 12 asubuhi, kila Mtanzania at the same time, toka nje, toka nje, nenda kwenye barabara kuu, kila mtu. Nawaambieni, jeshi lenu lipo tayari. Jeshi lenu lipo tayari, but lazima nyinyi muonyeshe na nyinyi mko tayari. Mimi sijui nawaambieni vipi ndugu zangu. Wanajeshi wenu wamejitoa, kina Captain Tesha wamerisk uhai wao, wamejitoa kufanya hii kazi. Like, hawawezi wengine wakajitoa kufanya walichofanya Captain Tesha, kwa sababu watapunguza nguvu ya kuwasaidia tarehe 29 wakishajulikana sasa hivi. So naambana nawaambia na wainsist, jamani, mnashinda Watanzania tarehe 29, mnashinda, mnawaondoa hao. Ndugu zangu, mna jeshi nyinyi, sijui nawaeleze nini. Mnashinda, msimsikilize mtu yoyote anayewatoeni moyo sasa hivi, anaowaambia, anayewapitishia vifaru.
Hawa wanaoendesha hivyo vifaru wako na nyie. Trust me, tarehe 29 mtaona maajabu. Tokeni, tokeni saa 12, tokeni. Hawawezi kuua nchi nzima, hawawezi kufunga nchi nzima, hawawezi. Cha msingi ni kila mtu, kila mtu nchi nzima, saa 12 wote mwe barabarani. Naambieni masaa mawili Samia hayupo, kila mtu akitoka ndani. Lakini mkileta uoga wa kisenge, ndugu zangu, msipofanikiwa tarehe 29 mmekwisha. Nchi imekwisha, mmekwisha ndugu zangu, mmekwisha. Rasilimali zote zinaondoka, wanyama wote wanaondoka, matanzanite yataondoka, malithium yataondoka, makaa mawe yataondoka, kila kitu kitaondoka. Mtabaki tu hapa kulipa makodi, kulipa matozo, ili watu waendelee kununua ma Rolls Royce. Ndugu zangu, tarehe 29 nchi inakombolewa hii, believe it, mnaipata nchi yenu. Amini hapa, piga kifua, mnashinda, mnashinda. God damn it.
Kweli kweli kweli.